Je, inawezekana ukapata madhara kwa kula vitamin A nyingi zaidi? Kwamba ukala vitamini nyingi kiasi kwamba ikakuletea shida? Kuna tofauti ya vitamin A ambayo inapatikana kwenye chakula na vitamin A ambayo inapatikana kwenye supplement, vile vidonge. Vitamin A ambayo inapatikana kwenye chakula, hii vitamin huwa haiwi kama vitamin A, inakuwa kama malighafi ambayo tunaita beta carotene. Kwa hiyo beta carotene ni kama virutubisho ambavyo vinakuwa kwenye chakula. Sasa hizi beta carotene zinapokuwa zinaingia kwenye mwili, mwili unazibadilisha kuwa vitamin A. Kwa hiyo mwili unabadilisha kulingana na mahitaji yake. Ukiona mwili unahitaji vitamin A zaidi, unaibadilisha beta carotene zaidi kuwa vitamin A. Ikiona vitamin A ni nyingi, inaacha kutengeneza au kuzibadilisha hizi beta carotene ambazo zinaingia kutoka kwenye chakula kuwa vitamin A. Kwa hiyo haiwezekani ukawa na kuzidi kwa vitamin A kwenye mwili kutoka kwenye chakula. Lakini ni tofauti kama ukiwa unatumia hivi virutubisho. Ukitumia virutubisho vidonge vinakuwa na vitamin A ambayo ni active form tayari. Sasa hiyo vitamin A ikiingia kwenye mwili moja kwa moja inaweza ikaleta madhara kama ikiwa kwa wingi zaidi. Ndio maana kunakuwa na dozi kwamba vitamin A dozi yake ni 1, 2, 3. Tofauti na kwenye chakula hakuna dozi. Kula vitamin A kadri unavyoweza kwa sababu hakuna madhara. Na uzuri ni kwamba kwenye vyakula haupati vitamin A peke yake, unapata pamoja na virutubisho vingine vya kutosha, unapata nyuzi lishe, unapata phytochemicals. Kwa hiyo unakuwa umepata ni lundo au package ya vitu, virutubisho ambavyo vinakufaa bila kuwaza kuhofia kwamba virutubisho vitazidi. Na vitamin A unaipata wapi sana? Unaipata kwenye mboga mboga zile ambazo zina rangi ya orange au zina rangi ya chungwa. Kwa mfano unapata kwenye maboga, unapata kwenye viazi vitamu, unapata kwenye carrot. Lakini pia vitamin A, hizi beta carotene ambazo zinabadilishwa kuwa vitamin A, unazipata kwenye mboga mboga za kijani kibichi, mboga mboga za majani za kijani kibichi, kwa sababu kule ndani kunakuwa na hizi beta carotene lakini zimefunikwa na chlorophyll, kwa hiyo hazionekani rangi yake. Lakini kwa hiyo kuna hivi vitu viwili, kwa maana ya kwamba mboga mboga za zenye rangi ya chungwa na mboga mboga za majani kijani kibichi. Hivyo ndio vyanzo vizuri salama vya uhakika vya kupata vitamin A yote unayohitaji. Kuna wale ambao unakuwa na shida ya macho na unaambiwa tumia carrot. Sio carrot tu, kuna maboga, kuna mboga mboga za majani kama hivyo. Nadhani unafahamu kwamba mboga za majani huwa unaambiwa ukila mboga za majani unang'arisha macho. Ni kweli, kwa sababu ya hizo beta carotene zipo kwa wingi mle ndani kwenye mboga za majani kijani kibichi. Kama una maswali uliza kwenye comment, na kama unahitaji ushauri personal unaweza ukaniandikia ujumbe kwenye namba yangu hiyo ya simu au ukapiga. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Naitwa Dr. Nature ama Dr. Yusufu, ni daktari wa magonjwa ya binadamu. Mungu akubariki sana.